Injili ya Marko ile sura ya 10 nitasoma kuanzia mstari wa 46. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Unayo maamuzi kwa ajili ya maisha yako. Na kisa ambacho nimekisoma hapa ni kisa cha mtu mmoja ambaye historia Biblia inatuambia tangu tumboni mwa mama yake hajawahi kuona. Huyo mtu alikuwa ni kipofu. Mtu mwingine akafundisha akasema, ni afadhali ukapata ulemavu wa aina yoyote, lakini macho yawe yanaona, kwa sababu macho ndiyo taa ya mwili. Macho ndiyo yanaonyesha njia. Macho ndiyo yanayosema umependeza. Macho ndiyo yanayosema nyumba yako nzuri. Macho ndiyo yanayosema mke uliyeoa ni sahihi. Macho ndiyo yanayosema mume uliye naye ndiye bora. Lakini fikiria mwenzako hana macho, yeyote watakayemletea ndiye halali yake. Ningekuwa sijaokoka, maneno haya yalitosha kunifanya niokoke, kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuona. Kuna wengine hawakupata nafasi hiyo. Mtu wa Gombe, nataka niseme kitendo cha Mungu kukufanya unaona ilikuwa sababu tosha ya kusema Yesu ninakupenda. Maana ungeweza kuzaliwa kipofu, huna mtu wa kumpeleka mahakamani. Ungeweza kuzaliwa huna miguu, huna mtu ungempeleka polisi. Wewe ulitoa zawadi gani kwa Mungu amekufanya una macho mawili? Wewe ulitoa nini kwa Mungu amekufanya una miguu miwili? Huyu Bartimayo yeye alikuwa na tatizo la macho, na Biblia inaonyesha alikuwa na shida tangu utoto wake. Yaani mimba yake ilitungwa, vile vinavyotengeneza macho havikuwepo. Hey. Miguu anayo, mikono anayo, masikio anayo, lakini ana mkosi, hana macho. Bahati mbaya haoni Bartimayo, hawezi kwenda anakotaka. Akitaka kwenda Mwanjelwa lazima atafute mtu wa kumpeleka. Akitaka kuja kwenye mkutano lazima atafute mtu wa kumleta. Na shangaa watu wa Gombe, kama wiki hili hutatokea kwenye viwanja vya mkutano, nasema ni mkosi mkubwa. Maana aliyekuumba ameiona taabu ulionayo, ameuona upofu ulionao, ameiona shida ulionayo, ameamua sogee aje hapa aseme na wewe. Bartimayo haoni, lakini Mungu alimpa neema, masikio alikuwa nayo. Alikuwa haoni ni kweli, lakini kusikia alikuwa anasikia. Bartimayo inaonyesha alishawahi sikia habari za Yesu. Biblia haituambii nani alimhubiri Bartimayo, lakini historia inaonyesha alishawahi sikia habari za Yesu. Lakini sasa ataendaje kwa Yesu? Huko barabarani kuna magari, nani atakuvusha kwenye lami? Huko barabarani kuna bodaboda, nani atakupitisha barabarani? Maana macho yako hayaoni Bartimayo. Bartimayo akabaki anashangaa tu habari za Yesu. Leo wanasema yuko Mwanjelwa, kesho wanasema yuko Sumbawanga, kesho kutwa wanasema yuko Nyigamba. Bartimayo anakula kwa macho, hawezi kwenda. Wewe una heri, unaona. Wakisema kuna mkutano unakwenda mwenyewe, wakisema kuna nini unakwenda mwenyewe. Bartimayo atafanyaje? Biblia inasema Mungu asiye na upendeleo. Jamani, Mungu wetu ana sifa, hanaga upendeleo. Alikuwa anahubiri Mwanjelwa, Bartimayo anasikilizia tu. Vana vakasanyunu alihumwanjelwa, mara wanasikia amehama, leo yuko Tukuyu, wanasema Mwisugu aliyemtokojo, mara wanasikia leo yuko sijui wapi. Hicho kitu Bartimayo hawezi kwenda Tukuyu, nani atampandisha kwa gari? Hawezi kwenda huko. Mungu asiye na upendeleo, siku inatuambia akaamua kupita kwenye mtaa wa kina Bartimayo. Lisiloshindwa, mtambo usiofeli, njia isiyoshindwa. Yesu ni mtambo wa ajabu. Nitakushangaa kama mtu wa Gombe utabaki na shetani aliyefilisika sela, ameishiwa maneno, ameishiwa hoja. Yuko Yesu mleta hoja. Lisiloshindwa, mtambo usiofeli, njia isiyoshindwa. Yesu ni mtambo wa ajabu. Nitakushangaa kama mtu wa Gombe utabaki na shetani aliyefilisika sela, ameishiwa maneno, ameishiwa.
Hoja yuko Yesu mleta hoja mwenye uwezo wote. Mayo akaamua kukata shauri, akaamua maamuzi magumu. Maamuzi aliyoamua akasema, vyovyote itakavyokuwa, mimi navuruga mkutano. Kuvuruga kwangu mkutano, Bartimayo, nitapiga kelele mpaka mheshimiwa nisikie. Mimi nitapaza sauti, maadamu amepita mwenye nchi yake hapa, mimi nitapaza sauti. Biblia inasema Bartimayo akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi. Hajui Yesu uko pande gani. Kumbuka haoni.
Yesu ni Bwana.
Inawezekana nigeukia upande huu wakati Yesu yuko huku, maana haoni yuko wapi. Yeye akaamua mimi nitapiga kelele kokote aliko, mimi bora nipasuke koromeo, lakini nitapiga kelele mpaka asikie mheshimiwa. Bartimayo akaanza kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Viherehere wakainuka, natupigia kelele. Unajua kuna watu hawanaga hata huruma. Huyu mtu haoni, anasali kanisani kwao, kumwombea wameshindwa. Leo anajipigia kelele kwa mheshimiwa, wanasema nyamaza. Hivi una akili sawa sawa? Una akili sawa sawa? Nataka nikwambie wewe mwenye tatizo ndio mwenye shida kubwa kuliko anayekwambia nyamaza. Maana wewe ndio unajua hulali kwenye nyumba yako hapa. Halafu tumekuleta Yesu amekuja hapa, wanasema tusiende kwa walokole, tukae kanisani kwetu. Kanisa lako limekusaidia nini? Mpaka limeshindwa kukusaidia kutoa uchawi. Uchawi ni mashemasi kwa shetani. Ni cheo cha mwisho kwa shetani. Wewe wamekutisha hao. Leo tumemleta Yesu ambaye jina lake anaitwa Bwana. Hey. Anaitwaje Yesu? Yesu anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Wewe unasikiliza mashemasi wa shetani. Eti poma, poma, apoma awe sukona haya. Okunwako nawe. Ishi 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 malivala hula hula livala huko na hula. Wewe unaanza kuwaza sasa nitalalaje? Maana yanaanza mengine yanakaka kichwani, mengine miguuni. Yanabadilisha sauti. Utasikia la miguuni linajibu, linaitikia. Wewe utumbo unalegea. Unaanza kuwaza nitokeje hapa. Lakini leo nikwambie, yuko aliyeshinda kifo, akashinda mauti, akatoka kaburini, anaitwa Kamanda Yesu. Hajawahi shindwa huyo, yeye ni mpiganaji hodari. Nataka nikwambie rafiki, Bartimayo akaanza kupaza sauti. Biblia inatuambia wakati wanamwambia nyamaza, Bartimayo akakazana kusema. Wanaposema nyamaza, alikuwa anajua shida yake, alikuwa anajua tabu alionayo. Akitaka kwenda Mwanjelwa anawaza nani atanisindikiza, akitaka kwenda kuchota maji nani atanipeleka, akitaka kuoa nani atanisaidia kuchagua mke mzuri. Wewe unajua shida ulionayo. Mama Ndele, usikwepeshe macho niangalie. Hali ya ndoa yako unajua ilivyokaa, kwamba inapumulia mashine. Unawaza kutoroka ndoa. Mwenzako jioni ya leo, sikushauri utoroke ndoa. Biblia inatuambia Mungu alitengeneza ndoa ili iwe faraja ya duniani. Wakikukwaza kanisani, wakikukwaza kazini, wakikukwaza shuleni, faraja yako awe ni mkeo, awe ni mumeo. Wewe unawaza kutoroka, na kushauri jioni ya leo usiwaze kutoroka. Liko tumaini la Yesu, iko damu ya Yesu. Hata ukisema kwa sauti ndogo linasikia, ukisema sauti kubwa linapunguza volume. Lazima sauti ifike kwa level yake. Sikio hilo ambalo linasikia maombi ya wenye haki, linasikia maombi ya watu wa imani. Biblia inasema sauti ya Bartimayo ikapenya masikioni mwa Yesu. Tayari kujiambia mtu wa Gombe, Mungu ameiona tabu yako, lakini Mungu sio dikteta, hamvamii mtu. Yesu hajawahi kumvamia mtu. Yeye ni mwanademokrasia wa kwanza, anataka hiari ya moyo. Kama utasema Yesu, niko hapa, kwamba niko hapa Gombe, niko hapa Gombe mzee Silali, niko hapa Gombe mambo hayaendi, niko hapa Gombe mambo mrama. Ukisema neno hilo kwa imani, Yesu sikio lake linasikia, Yesu jicho lake linaona, Yesu nguvu zake zipo, Yesu yuko tayari kufanya. Bartimayo akafanikiwa kupenyeza sauti yake kwenye masikio ya Yesu. Yesu akaahirisha safari.
Akafunga breki, nileteni huyo. Iko sauti inayoweza kumfanya Mungu aseme nileteni huyo. Iko sio zote, si Jumapili wote mnaendaga makanisani kwenu, lakini unajua mwenyewe unapiga sala zote halafu mambo ni yale yale. Unafaa unasali sala zote, bado matatizo ni kama umechochea. Nataka nikwambie iko namna ya kumshawishi Mungu ili aweze kukaribia karibu na wewe. Iko namna ya kumvuta Bwana ili aweze kuwa pamoja na wewe, na namna hiyo imefunuliwa kwenye Injili ya Marko. Hiyo sura nimesoma, Biblia inasema, Yesu anasema, mwanangu Marko, mimi sijafanya muujiza, ila imani yako imekuokoa. Enenda zako kwa amani, msiba huo usikupate tena. Lazima sauti ichanganywe na imani. Najua wote mnaomba, lakini unaomba kwa mtindo gani? Kama unaomba nje ya imani ya Yesu, hizo ni kelele mbele za Bwana. Biblia inasema niondoleeni kelele, niondoleeni makelele yenu. Kama unaomba pasipo imani katika Yesu Kristo, kama unaomba pasipo kuokoka, hizo mbele za Bwana ni kelele, na ndio maana hujibiwi, na ndio maana hakuna majibu. Unaomba kama unachochea, unaomba kama unazima moto kwa petroli, lakini jioni ya leo amenituma, niko ambaye niko, kwamba kama utaweka imani kwake, yuko tayari kufanya kitu. Naomba msaidie mwanamke huyu aamini, naomba msaidie mwanaume huyu aamini, maana umesema yote yanawezekana kwa yule anayeamini. Naomba msaidie huyu asiwe miongoni mwa wasioamini, mfanye awe miongoni mwa wanaoamini. Shusha roho yako ya imani sasa. Roho Mtakatifu, ita aliye wa kwako hapa, ita aliye wa kwako hapa.